Kumekuwa na rumors kule barani Ulaya kuhusiana na mchezaji wa timu ya Manchester United Bruno Fernandes kwamba kwa namna fulani timu ya Real Madrid wanamezea mate mchezaji Bruno Fernandes, ndio wanamtamani sana Bruno Fernandes because wamemwangalia kama mchezaji ambaye anaweza kuwa replacement moja nzuri sana ya Luka Modric. Kwa namna fulani ya Luka Modric, unajua miaka yake imesonga sana, 39 40, miaka yake imesonga sana, kwa hivyo wanataka replacement yake, na Bruno Fernandes ameangaliwa kama miongoni mwa wachezaji ambao kwa namna fulani huenda wakaweza kumreplace Luka Modric kule Real Madrid. Sasa kuhusiana na hii story jana nilikwambia kiundani zaidi, manake Real wanapiga piga hesabu ya kuweza kutoa takriban kama 90 million pound ili kuweza kumchukua Bruno Fernandes. Sasa kuhusiana na hii story jana kwenye press conference, mkufunzi wa timu ya Manchester United anaitwa Ruben Amorim aliweza kuulizwa pale na waandishi wa habari, hii rumor ya Bruno Fernandes kuelekea kule Real Madrid unaiona aje? Kocha mwenyewe aliweza kusema kwamba it will not happen, it is not going to happen. Kocha wa timu ya Manchester United Ruben Amorim amesema kwamba hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Bruno Fernandes kwenda Real Madrid ni kitu ambayo haiwezekani. Haya ni maneno yake mkufunzi wa timu ya Manchester United Ruben Amorim. Lakini sasa unajua pia najaribu kufikiria, seme for example, wewe ni mchezaji unachezea Manchester. Imagine sasa huyu ni wewe unachezea Manchester United, alafu nasikia Real Madrid wanakutaka, utakataa? Ni wewe sembuse, ni wewe utakataa? Utakataa kweli? Utakataa kwenda Real Madrid kulingana na hali ya Real Madrid? Utakataa? Noma sana.